Ulimwengu wa roho utaujua kwenye ndoto yako. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, uwe unampenda Yesu au hujampenda Yesu, utaujua ulimwengu wako wa roho. Uwe unatenda kazi na shetani au unatenda kazi na Mungu, utaujua ulimwengu wako wa roho. Hata wanaotenda kazi na shetani wanauelewa ulimwengu wao wa roho. Shetani anajifunuaje? Anawapa maagizo gani? Maagizo mojawapo, yeye kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Kama una roho ambayo kila wakati inataka kuua watu wengine, ujue unafanya kazi na ufalme wa shetani. Simple. Kama unaota unaenda kusimama pembeni mwa barabara, alafu unasababisha ajali, watu wanakufa, alafu unabeba damu kwenye ulimwengu, ukiamka kumbe ni ndoto. Elewa wewe ni agent, una spirit ndani yako inayofanya kazi na wewe kama wakala kwa ajili ya kuua watu. Na ukiona namna hii, kesho yake unaona kweli ajali inatokea. Unaona mtu amekufa, kesho yake kweli unaona mtu umeenda kumuua na kumnyonga, unaona kesho yake unaona mtu amekufa. Asikiaye na fahamu, maana zinafinuliwa siri za ufalme. Sema amina kama unanielewa. Sasa haijalishi unakaa naye kiti kimoja, unakaa naye ofisi moja, kila mtu utauelewa ulimwengu wako wa roho, unafanya kazi na nani. Sio tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, ama vipi tumsifu Yesu Kristo milele. Vyovyote wewe, hiyo si salamu, hiyo ni salamu, lakini ulimwengu wa roho wewe ndio unaujua. Haleluya. Hata kama unatembea jina la Yesu, unasema kwa jina la Yesu tunamwamini Yesu, kama unafanya ufalme wa shetani unaujua. Kama una wivu, kama una chuki, kama ni mwongo, kama ni msengenyaji, kama ni mzinzi, kama ni mlevi, kama unahesabia watu mabaya, unafanya kazi na ulimwengu wa roho wa adui. Hata kama unaenda kanisani, utauelewaje ulimwengu wako? Ndoto zako. Yusufu aliuelewa ulimwengu wake kwenye ndoto zake. Daniel aliuelewa ulimwengu wake kwenye ndoto zake. Abraham aliuelewa ulimwengu wake kwenye ndoto zake. Sauli alipogeuzwa na shetani aliuelewa ulimwengu wake kwenye ndoto zake. Aliuelewaje? Alikwenda kwa mwanamke mchawi, alikoelekezwa kwenda kumtafuta atamsaidiaje. Anaenda kwa waganga wa kienyeji. Unauelewa ulimwengu wako wa roho ni wa adui, hata kama unaenda kanisani na Biblia. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.